Zaidi ya habari.
Mambo vipi mwana michezo na mwanafamilia wa nPoint TV? Hayopo popoa kabisa, karibu ungane nami mwanamchezo wako Tafel Rashid, na nikukumbushe tu kama bado huja subscribe channel yetu, bonyeza alama nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata taarifa pindi pale tunapoweka hewani. Bana, siku ya leo katika mwendelezo wa habari za kimichezo tuko na mmoja kati ya mashabiki wa Yanga kindakindaki. Nataka kumjua ni nani? Bana, huyu ni mzee wa Njiwa ambaye tutakuwa naye siku ya leo hii kupiga naye story. Namuona bana ameuvalia uzi wake hapa wa Yanga. Juu amepiga bakarashia. Shehe nipo hapa nipiga kitambaa. Langu jina ni Tafari Rashid, Beki Mtakatifu. Brother, mambo vipi?
Shwari shwari, vipi bwana?
Kwema.
Kama kawaida, kama unavyoona toka jana tulivyomaliza furaha mpaka sasa hivi bado tunamzuka, tunatamani bado bora ingeendelea kuanzia jana mpaka sasa hivi. Naam.
Naonekana kama Aziz Ki kama ana mdududu fulani hivi na akikutana na Azam.
Unajua Aziz Ki ndio mchezaji aliyesajiliwa saa 6 usiku. Umeona? Umeona? Ndio mchezaji aliyosajiliwa saa 6 usiku. Ndio mchezaji aliyekuja akafanya mambo makubwa sana mpaka sasa hivi, sio naona vizuri. Najua wenzetu waliongea sana, umeona? Waliongea majambo mengi, makolo wakatamba sana, bwana yeye hakuna chochote. Lakini nilishawambiaga kwa kuwa kila kitu kinakuwa na wakati wake. Swala linapofika muda kunakuwa kuna cha kusubiri. Ile kwa ni swala la muda, Aziz Ki awashi. Nimeona jana alichokuja tufanyia, ametoa kimasomaso. Tulijua, umeona? Tumekutana na Wakamiaji FC. Lakini kama unavyojua, sisi tunapokutana na Mkamiaji FC, mwisho wa siku tunakuja tunamalizana naye. Unapokutana na Yanga ukikamia utafanya mambo yote, ila mwisho wa siku utatimiza sharti moja ambalo ni la kuacha pointi 3. Utafanya yote, utazuia, utafanyaje, utadaka vizuri, si utafanyaje. Lakini mwisho wa siku utafanyaje? Utaacha pointi 3. Ndio kama jana kilichotokea, mmeona wenyewe. Sasa najua baada ya kumaliza mpira ule wameenda kujikana na barafu kwa sababu shughuli yao ilikuwa sio ndogo. Naam.
Shule yao ilikuwa sio ndogo. Baadhi ya mashabiki wa Yanga mmeonekana kukiogopa kiwango cha Clatous Chota Chama hivi, kwa sababu hapo awali mliweza kumfananisha Clatous Chota Chama dhidi ya Pacome. Sasa hivi mmemwondoa Pacome, mnafananisha Clatous Chota Chama dhidi ya Aziz Ki. Hii ipoje hii?
Unajua vitu kama hivyo unakuwa nashangaa sana, sio nikwambie kitu kama hicho. Alafu na mtu ambaye anakamata Chama anamfananisha na mtu kama hiyo inakuwa sio mwana football. Nisikilize mimi. Chama ikitokea kaja Yanga pale hawezi kupata katika first 11 ile, hawezi kupata namba. Sio naona vizuri. Sio hivyo tu. Chama anawezekana kaja Yanga katika mechi, hata tukiwa tunacheza mechi za kirafiki, huenda tu kumfikiria mwalimu anaweza kumpa nafasi moja tu, kwa sababu Chama timu inapokuwa inatembea hawezi kutembea na movement ya mpira. Chama ni mtu ambaye yuko slow, sio naona vizuri. Sasa hivi mpira sasa hivi ushabadilika. Tizama mfumo unavyobadilika. Sasa hivi unabidi hata kama ukiwa kiungo uwe wa chini, kiungo wa juu, unabidi uwe unatembea. Sio naona vizuri. Chama yuko slow, ndio maana mwisho wa siku uliona Robertinho alikuwa anamtoa kwa sababu alikuja na falsafa ya mpira ambao makocha wa sasa hivi wanapenda kitu kama kile. Sio naona vizuri.
Lakini turudi hapo hapo. Kila dirisha la usajili linapofunguliwa, klabu yenu imekuwa ikisadikika kumsajili Clatous Chota Chama, lakini bado msimu ukianza anaendelea kubaki pale kunako klabu ya Msimbazi.
Unajua kwenye maisha ili uweze kuwa vizuri au uweze kutrend kwa sasa hivi lazima uizungumzie Yanga. Clatous Chota Chama anaitumia ile kama advantage ya kuweza kujipatia riziki. Hata itokee mimi leo hii kesho niambie bwana mimi nimekuwa mfagiaji wa Yanga pale uwanjani. Yaani ule uwanja mimi nikiamka bwana na upalilia au naumwagia maji na nikapewa official bwana huyu ndio muandaaji au mwagiliaji wa uwanja.
Town.
Mimi tayari nishakuwa star. Sio naona vizuri. Kwa hiyo kitu kinachotokea pale ni watu kutafuta riziki au yeye kuitumia ile ili awezekane awatikise makolo aweze kumuongezea. Lakini bila kutikisa kwa DZD hawezi kuongezewa chochote. Kwa anavyotikisa vile wanaweka mpunga pale mezani kwa sababu anajua hakuna timu yoyote atakayowezekana akajihusisha nayo na akapandishwa dau lake. Na
Nguvu za Aziz Ki zimekuwa zikiwatisha wengi. Baadhi ya mitaa ambayo nimejaribu kupita, inasadikika yale ambayo yamemkuta Paul Pogba kusemekana kuwa anatumia dawa za kuongeza kusisimua misuli. Inawezekana pia Aziz Ki mafunguo pia anaweza akawa anatumia hili.
Hapana, siri ya Aziz Ki ni kunywa maji mengi kama unavyojua sisi tuna wadhamini wa afya. Umeona? Anakunywa maji ya kutosha. So hivi anakula na shiba. Sio kama wachezaji wa wenzetu tunakutana nao Buguruni, Chama, Mnyamani wanakula chapati za mantilie na maharage. Sio na vizuri. Unaona kama unavyoona hapa tuko maskani.
Klabu gani? Klabu gani?
Kwa Simba unaona hapa maskani. Ngoja hiyo nakupa hiyo. Hiyo nakuibia asili. Umeona? Juzi Mzamiru alikuwa huku nyuma. Umeona? Wapo tu. Sisi ndio waona. Lakini sasa mwisho wa siku Tunaamua tu bana, acha tuwastiri. Umeona? Kwa sababu anasema masatala almuslim satala Allah yawm alqiyama. Kwa hiyo na sisi tunawastiri wenzetu, hatuwezi tukawatangazia aibu. Lakini chapati, maharage wanakula. Sasa ukija ukaona mtu anaikula chakula akashiba, akanywa maji ya kutosha na akafanya vitu vikubwa, lazima atamsingizia mambo kama yale. Lakini siri ya Aziz Ki ni kula chakula cha kutosha na kunywa maji ya kutosha. Ndio maana unaona anafanya vitu na vitu kama vile. Sio hivyo tu. Aziz Ki ana akili ya mpira. Sio unaona vizuri, ana akili ya mpira. Kwa hiyo anavyokuwa anapiga anajua nikipiga hivi nafanya hivi. Sio mambo kama wale wenzetu anakuwa anapiga, sio yaani sio anakuwa anacheza vipi, anapiga magoli mashuti 10, anapata hata moja apate, hata moja apate mashuti 10. Nawaambieni kabisa. Wale sika apiga 10, moja apate. Lakini sio unawezekana ukapiga mawili, moja imo. Kwa hiyo ni akili.
Turudi kwanza kwenye klabu yenu ya Yanga kuelekea katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Maana kwa sababu FL hamupo.
Ndio.
Turudi kwenye klabu bingwa barani Afrika.
Ndio.
Fiston Kalala Mayele yule alikuwa mshambuliaji tegemezi pale kuna klabu ya Yanga.
Ndio.
Wakamleta Hafiz Konkoni awe mbadala wa Fiston Kalala Mayele. Lakini Hafiz hajaonyesha kile kiwango ambacho wana Yanga wengi ambacho mlikuwa mnakitaka. Vipi kuelekea katika mashindano haya? Kuna kutoboa kweli?
Unajua wachezaji wa siku zote wanaokujaga, sio kwamba kila mchezaji anafika leo kesho anawaka na anaweza akafanya mambo makubwa, sio hivyo. Wapo wachezaji tumewavumilia sana, umeona kama ilivyokuwa kwa wenzetu sasa hivi, mpaka sasa hivi bado wana imani na Miquissone, pamoja na kuwa na uzito wa kilo 200 na kuwa na mistari mitatu kuanzia hapa mpaka huku, bado wanamvumilia. Sio vizuri. Ukija kuangalia Hafidh hayuko hivyo, sio unaona vizuri, lakini bado wanamvumilia. Kwa hiyo ni swala la kumvumilia. Alafu kitu kingine, yule Hafidh hajapewa muda. Alafu kitu kingine, kocha ndo anakuwa anajua kwamba huyu yuko vipi, kwa sababu yuko nao katika uwanja wa mazoezi. Sisi tunawaona wakishakuja uwanjani. Kwa hiyo kocha anapompa mtu nafasi anakuwa anajua. Mfano, jana umeona Clement Mzize amekosa nafasi nyingi sana, lakini kocha aliendelea kumwamini na kumbakiza. Ina maana anakuwa anajua kwamba huyu pamoja na kumweka kuna kitu anawezekana akanipa kuliko yule ambaye hajaingia. Kwa hiyo ni swala la muda, Hafidh tumvumilie, mashindano bado ndo kwanza si mechi ya 6. Kwa hiyo bado, kwa hiyo katika michezo kila timu inacheza michezo 30. 30, 15 ugenini, 15 nyumbani. Sasa hivi ndo tumecheza 6. Kwa hiyo ndo bado tumeanza.
Lakini kipindi cha Fiston Kalala Mayele mpaka mechi hizi mwamba alikuwa anatikisa, ikipita mechi bila kutetema, watu hawajisikii raha kabisa.
Sasa sio kwamba sisi tulikuwa tuna miss kitu, sisi sio kwamba tulikuwa tuna miss Mayele kufunga. Hapana, sisi tulikuwa tuna miss kutetema. Kwa hiyo hata kama angekuwa anafunga mtu mwingine, tungekuwa tunatetema, tusingekuwa tunaongea. Kama ilivyokuwa kwa Skudu Makudubela. Skudu Makudubela sisi hatumdai magoli. Yaani mimi shabiki yote wa Yanga nikimkuta anasema kwamba anamdai Skudu magoli, mimi nampiga. Yule kaja kwa ajili ya burudani, ndio maana anaitwa waziri wa burudani. Achezee mapiano, si tu enjoy. Mambo ya kufunga waachie kina Mzize, waachie kina Aziz Ki, umeona? Yaani umeona Aziz Ki, unajua acheza namba 2, nakupa siri. Unajua mimi nina taaluma ya ukocha. Kiacha na mambo ya ushabiki, umeona?
Una leseni namba ngapi? Siri gani?
Alianza namba 10 mpaka kaenda namba 9. Jana alicheza namba 2 kwa wakati mmoja, ambao ni mfumo ambao unahitaji mchezaji mwenye akili. Umwambie cheza namba hii na ucheze namba hii kwa wakati ule ule na sehemu moja. Ni kweli anaonyesha hamna chochote bala.
Kama Mzamiru.
Yule vunja vunja tu.